Mara baada ya klabu ya Singida Black Stars kuthibitisha kwamba wachezaji wake wanne wamepewa uraia wa Tanzania, na moja kati ya sababu ambayo imefanya pengine wachezaji hao kupewa uraia ni kutokana na Singida Black Stars kukeuka ile kanuni ya shirikisho la soka Tanzania TFF ya kuwa na wachezaji 12. Sasa taarifa ni kwamba wachezaji hao wamepewa uraia wa Tanzania na wanahesabika kama raia wa Tanzania. Na wachezaji ambao wamepewa uraia ni Emmanuel Keyekeh, raia kutoka Ghana, Arthur Bada, raia kutoka Ivory Coast, Damaro Camara, raia kutoka Guinea, pamoja na golikipa Amasi Obasongile, naye pia ameweza kupewa uraia. Na tumeona pia barua kutoka uhamiaji ikithibitisha kutoa uraia kwa wachezaji hao, na ni kupitisha kwenye kile ambacho kimeandikwa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Idara ya Uhamiaji. Inazungumza kwamba idara ya uhamiaji inapenda kutoa ufafanuzi wa taarifa zilizochapishwa na kujadiliwa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kuhusu kupatiwa uraia wa Tanzania wachezaji watatu wa timu ya mpira wa miguu ya Singida Black Stars. Wachezaji wanaotajwa kwenye taarifa hizo ni kama ifuatavyo: Emmanuel Kwame Keyekeh, raia kutoka Ghana, Josephat Arthur Bada, raia kutoka Ivory Coast na Mohamed Damaro Camara kutoka Guinea. Wachezaji tajwa walioomba na kupewa uraia kwa mujibu wa vifungu vya 9 na 23 vya sheria ya uraia ya Tanzania sura ya 357. Kwa muktadha huo, idara ya uhamiaji inapenda kutaarifu umma kuwa watajwa ni raia wa Tanzania kwa tajnisi. Ndicho ambacho kimeandikwa kupitia kwenye ukurasa wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, idara ya uhamiaji. Sasa mara baada ya taarifa hiyo bana, tumeona taarifa ambayo imeendelea kusambaa mitandaoni ikionyesha taarifa ama barua ambayo imeandikwa na Wekundu wa Msimbazi Simba, nao pia wakiomba idara ya ama Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, idara ya uhamiaji kutoa uraia kwa wachezaji wake 9 kati ya wachezaji 12 ambao wako ndani ya timu hiyo. Ni kupitisha kwenye kile ambacho kimeandikwa kwenye barua hiyo bana, inasema maombi ya uraia wa Tanzania kwa wachezaji wa kigeni wa Simba Sports Club. Husika na kichwa cha barua hapo juu, Simba Sports Club inashiriki ligi kuu ya Tanzania bara na kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa yani CAF Competition. Kwa mujibu wa kanuni za usajili za TFF, klabu ya ligi kuu inaruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni 12 katika msimu mmoja wa ligi. Simba Sports Club ina wachezaji wa kigeni ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya klabu kimpira na kutoa wakilishi mzuri kimataifa. Hata hivyo, wachezaji hao wamekuwa wakikosa nafasi katika nchi zao, hususan timu za taifa. Kwa kuzingatia mahitaji ya klabu na mchango wa wachezaji hao, Simba Sports Club inaomba wachezaji 9 wa kigeni waweze kupatiwa uraia wa Tanzania ili waweze kufanya kazi kama Watanzania. Sababu ya mambo haya ni kwamba wachezaji hao bado ni vijana, hivyo wana muda mrefu wa kutumika Tanzania. Zaidi wanaweza kuwa chachu ya maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Tunaomba pia wakati wa mchakato huu wachezaji hao ambao orodha yao imeambatanishwa wahesabike kama Watanzania na kuondoshewa malipo yote yanayotakiwa kufanywa kwa mchezaji wa kigeni. Kwa barua hii tunaomba ofisi yako iridhie maombi yetu ya kutupa taratibu husika ili kukamilisha mchakato. Ni imani yetu kuwa ombi hili litashughulikiwa ipasavyo kutokana na maamuzi ya serikali kuruhusu mchakato wa aina hiyo kufanyika. Asante. Na chini kawekwa jina la Murtaza Ali Mangungu ambaye ni mwenyekiti wa Simba Sports Club. Bwana, hiyo ni barua ambayo imeendelea kusambaa mtandaoni ikionyesha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba nayo pia kuomba kutoka kwenye idara ya uhamiaji wachezaji wake 9 kupewa uraia wa Tanzania. Na nikupitishe kwa baadhi ya wachezaji ambao mpaka sasa wako ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, licha kuwa wachezaji hawajaainishwa ambao wameombewa uraia, lakini mpaka sasa Wekundu wa Msimbazi Simba ina wachezaji 13 wa kigeni: Ayub Raklid, lakini Fabrice Ngoma, Mutale Chemalon, Steven Mukwala, Leonel Ateba, Jean Charles Ahoua, lakini pia Kalabusha Mu, Valentino Nouma, Deborah Fernandez, lakini pia Kamara, Elie Mpanzu, pamoja na Agustino Okejepha. Hao ni wachezaji 13 wekundu wa Msimbazi Simba, licha kuwa jina la Ayoub Lakred bado liko ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa sababu bado hawajathibitisha kuachana na Ayoub Lakred, licha kuwa taarifa zilikuwa zikienea kwamba Ayoub Lakred ameondolewa na nafasi yake kama mchezaji wa kigeni imechukuliwa na Elie Mpanzu ambaye ameingizwa kwenye dirisha hili dogo la usajili. Kwa hao ni wachezaji 13 wa wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kati ya hawa wachezaji 9 wameombewa uraia. Atakuwa ni Mutale, atakuwa ni Leonel Ateba, atakuwa ni Jean Charles Ahoua au atakuwa ni Deborah Fernandez, tutapata kufahamu. Lakini pia ukweli wa taarifa hii tutaendelea kukujuza, kwa sababu ukipita kwenye ukurasa wa wekundu wa Msimbazi Simba ama kwenye vyanzo vya wekundu wa Msimbazi Simba bado hawajathibitisha kuachia taarifa hiyo ama kutoa ama kupeleka ombi hilo kwenye idara ya uhamiaji. Lakini pale ambapo tutapata taarifa kuhusiana na ukweli wote tutakujuza, lakini kubwa zaidi ni hilo, mara baada ya Singida Black Stars wao kuweza kukamilisha taratibu za baadhi ya wachezaji wao ambao wamepewa uraia wa kibongo. Kwa hiyo Emmanuel Keyekeh, Atul Bada bana, huenda pia kama kocha wa timu ya taifa ya Tanzania ataona inafaa ama ataona pengine anaridhishwa na viwango vya wachezaji hao kutokana na wao kukamilisha utaratibu wa kuwa raia wa Tanzania, basi huenda pia tukawashuhudia kwenye ile michuano ya AFCON ambayo inakwenda kupigwa kule Morocco. Kwa hiyo huenda tukashuhudia Atul Bada akivalia jezi ya timu ya taifa, lakini pia ukweli useme kwamba moja kati ya viungo washambuliaji bora ambao wamekuwa na uwezo mkubwa sana ndani ya klabu ya Singida Black Stars ni pamoja na Atul Bada. Lakini Emmanuel Keyekeh pia tumeona shughuli yake, moja kati ya wachezaji ambao wanasifika kwa kufunga magoli ya mbali ama mashuti makali, ni moja kati ya wachezaji ambao wamethibitisha hilo kwenye mzunguko wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini Amas goalkeeper kutoka Nigeria ambaye yuko ndani ya klabu ya Singida Black Stars kwa makubaliano na Yanga kwamba Yanga ndio anamiliki mchezaji huyo, yeye pia ni moja kati ya magolikipa ambao wamepewa uraia wa Tanzania. Kwa hiyo yeye pia huenda kama itampendeza Hemedi Morocco, kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, huenda pia akaitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania mara baada ya kukamilisha mchakato wa yeye kuwa raia wa Tanzania. Lakini pia hii iliwahi pia kutokea kwa Bernard Morrison ambaye yeye aliomba pia kuwa raia wa Tanzania. Pengine huenda ikafungua safari ya mafanikio kwa Bernard Morrison kutaka uraia wa kibongo mara baada ya hiki ambacho kimetokea. Lakini pia tumeona wekundu wa Msimbazi Simba wameona kumbe inawezekana, na sasa wao pia wameandika barua kwenda kwenye idara ya uhamiaji wakiomba wachezaji wao 9 kupatiwa uraia wa Tanzania. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo au ni moja kati ya mijadala ambayo inaendelea huko mitandaoni juu ya kile ambacho wekundu wa Msimbazi Simba wamekiandika wakitaka wachezaji wao 9 kati ya 12 ambao wako ndani ya klabu hiyo kupewa uraia wa Tanzania.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.